Mimi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Senator 2027. Na hata watu wa nyumbani wanasema hiyo kitu nimechukua mapema. So Mr. Speaker, nataka kuenda nyumbani. Nataka niende nyumbani nikombee wale watu wenye wameamini ya kwamba Oburu is a youth leader. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Kwanza hapo, hii ndio mada naingia hapo, niko hapo. Nataka kusema hivi. Kama we ni mzee, uko 80 years, 66, 50, 89, jua tu vizuri sisi mavijana tunakuja kumenyana na nyinyi. Mumekula hii nchi, imetosha. Imeisha. Wengine wanasema ya kwamba wameleta demokrasi, lakini unapata kukula yenye amekula nao hii nchi imelipana na hiyo demokrasi. So 2027 wanaenda nyumbani. No bargaining, no doubt. Tumechoka. Wacha hata sisi pia watoto wenye wanakuja watasema wakina Oria walipigania demokrasi. Wacha pia sisi tupiganie demokrasi. Mumekula ya kutosha. Na ninataka kusema hivi, mavijana mchukue hizi nafasi. Oburu, unajua vizuri Oburu ako 80, sijui 89, sijui 90. Eti bado anatembea hivi, anatembea hivi, anasema eti yeye ni youth. Sasa mimi ni nani? Kama Oburu ni youth wa Siaya County, mimi ni nani? This is why I'm saying this. Na hii wafikie ya kwamba Oria Tibim is coming Siaya County. Hapo ndio home base. Na ukijua unaenda kucompete na Oria, mimi nilishasema hapa mapema, mi sitaki kura. Niko na strategies yangu, sitaki kura. Ni muende tu mutaniona hapo, lakini ukipenda upige, ukipenda usipige. Lakini asubuhi na mapema Oria ni senator. Breaking news. Juu hao wazee unapata mtu ako 80, mtu ako 33, lakini unapata huyu wa 33 anapigwa vita. Huyu wa 33 years anapigwa vita, hataki kupewa nafasi. Unaona mtu kama Babu anapigwa vita. Mtu kama Jalas alikuwa anapigwa vita eti kwa nini alienda kwa government mbele ya baba. Saa hii sasa ndio hiyo wamemfuata. So mimi sioni vita yenye Jalas hata alikuwa anapiganiwa. Eti usiingie kwa meeting, usiingie kwa meeting. Kwa nini umetangulia baba? Kwa nini umetangulia baba? So tunataka kuambia watu kama Babu Owino, Peter Salasya na Jalas, nyinyi ndio mavijana, ni mwende wazimu lakini anachapa kazi kuliko hao wenye wakopiwa. So mimi nataka kusema hivi, usikuje hapa eti unaita mtu kama Peter Salasya mwende wazimu. Ni mwende wazimu, lakini kazi yenye anachapa Mumias East, hata guka yako hakuwahi chapia watu wa kwao. So mimi nataka kusema maviongozi wakina Uhuru Kenyatta, wakina William Samoei Ruto, Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga, Eugene Wamalwa, wa Makuku, munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani. So nataka kusema ya kwamba sisi ndio mavijana wa kesho. Sisi ndio tunataka future yetu ikuwe bright. Angalia kama Kasipul Kabondo. Unapata huko Kasipul Kabondo, ule MP wa huko anaitwa Ivo Mbara. Hakuna Ivo Bara. Hakuna kazi anafanya nako 80 years. 80 for Christ's sake, 80. Kwa nini hawezi, kwani mavijana wa kukompete hapo hayuko? Mavijana wa kusimama na hivyo Bara wa yuko? Na ndio maana nasema watu wa Kasipul Kabondo, muamuke mapema na mufight for revolution. Revolution is coming. Revolution is coming home. Kuna kijana hapo nimeona amejitokelezea, nataka sumumpatie Wycliffe Opiyo, mumpatie Wuod Japuonj, kuliko munawacha mtu mwenye ni mzee amekula Kasipul Kabondo apatie vijana kazi na hakuna kitu anafanya. So mimi nataka kuambia hivi, muangalie mtu mwenye ataleta maendeleo kama Wycliffe Opiyo Wuod Japuonj. So sisi hatutaki wazee. Hapo tumesema wazee wanaenda nyumbani.